Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atubariki sote kwa ujumla. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuwazima tena uhai wake ili tuweze kuzungumza neno lake. Tunawakaribisha nyote katika kipindi hiki ili tuweze kuhudhuria neno la Mungu. Karibuni katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana asifiwe, maana ametupatia tena muda mzuri kama na huu wa kusikia mahusia yake au neno lake. Tutakwenda kuangalia mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Isaya. Isaya sura 1 mstari wake wa kwanza hadi 7. Tutasoma kitabu cha Isaya sura 1 mstari wa kwanza, tutamalizia kwa mstari wa 7. Neno la Mungu linasema likituambia, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotamu na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwaleta na kuwalea. Samahani, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. 3. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii. 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. 5. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. 6. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Tuanze tena upya hapa kusita. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. 7. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila. Wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni. Bwana tusaidie sana na Mungu atuokoe. Neno hili ambalo tumelikuta katika kitabu cha Isaya sura 1 mstari wa kwanza hadi 7 imetuambia sisi wana wa Mungu kwamba tuwe makini sana kwa kutazama na kuangalia mahali tumekwenda kujikwaa na kurudi nyuma na kumkosea Muumba wetu, ili kwamba balaa na laana na taabu na taharuki zisije zikawasili kwetu na kuweza kutuharibu na kuweza kutufirisi. Neno limetuambia ya kwamba Haya ni maono ambayo Bwana Yesu anatukumbusha kwa siku ya leo kwamba sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Huu ni unenaji wa Bwana Yesu ambao amependezwa kwamba tuusikilize kwa siku ya leo, kwamba Bwana ametulisha sisi watoto wake, ametupa malezi ya kufuatilia na kutembelea, ametulea katika njia yake iliyonyooka. Lakini wamoja wetu wamekengeuka na kurudi nyuma, wamekengeuka na kuendea njia zisizo sahihi, wamegeuka na kumpa Mungu kisogo na kuelekea katika njia zilizopotoka. Huku ukijua ya kwamba aliyemkengeukia Mungu, aliyebadili njia za Mungu, ambaye aliyeona mafanikio yoyote au aliyeona kwamba alikuwa akitembea vizuri katika neno la Mungu sambamba na mapenzi ya Mungu, akaja akageuka na kujiundia njia za mkato, huyo hupatwa na hasara. Bwana tusaidie sana, kwamba Bwana amefanya kazi ya kutulea, Bwana amefanya kazi ya kutuonyesha njia itupasayo sisi wana wa Mungu kuendea. Lakini wengi wetu wamechoka katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini wengi wetu wamejikwaa. Kila mtu anajua ni wapi ameanguka. Kila mtu anajua ni wapi amejikwaa. Kila mtu anajua ni nini kilimfirisi. Ukikigundua hicho kitu, Bwana bado anakutega mikono, angali na haja na wewe, kwamba umrudi haraka, umrudi upesi kabla ya parapanda haijalia, naye Bwana atakusamehe ukitubu na kuacha. Amen. Kumbuka kazi ambayo Bwana Yesu alifanya alipokuja kututafuta sisi ambao tulikuwa hatuna Mungu duniani. Alijitoa uhai wake. Alafu wewe ukitazama kazi ya msalaba na kuipuuzia na kuidharau, wewe mwenyewe unajua kwamba iko hasara ambayo itakupata. Maana hii damu ya Yesu ambayo ilimgharimu mateso makubwa, hataki wa kuichezea wapendwa. Yesu hataki tuchezee kazi ya msalaba. Ndiyo maana tunapojikwaa kwa jambo fulani, tunapoanguka dhambini, Bwana hutuambia tuweze kutubu na kuacha, naye yuko razi kutusamehe na kuturudilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Eti nimewalea watoto, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ni nini imekufanya kumuasi Mwenyezi Mungu? Jibu unalitunza wewe. Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Mahali ulipo muasi Mungu, wewe mwenyewe na roho yako temwe unapajua. Kumbe rekebisha mwenendo wako, rekebisha mahali ulipojikwaa mpendwa, kabla ya ghadhabu ya Mungu haijakuwakia. Rekebisha uasi wowote utaukuta umeutembelea na umekunasa. Muombe Mungu akusamehe na uondoke katika maasi hayo ambayo uko ndani, ili Bwana kurehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake. Kila mtu anajua ni nani anamtumikia. Ikiwa kwamba umejikuta ulikuwa hapo awali ukimtumikia Mungu na kumhudumia kwa roho na kweli, lakini ukamuasi Mungu ukadumbukia katika shimo la dhambi, unajua kwa kweli na dhamiri zako kwamba mimi simhudumii Mungu au bado namhudumia Mungu wa haki na kweli. Ikiwa haumhudumii Mungu wa haki na kweli, maana yake unahudumia mfalme wa ulimwengu huu ambaye ni Ibilisi Shetani. Lakini bado Bwana hajakutupa, bado Bwana hajakuachililia, bado anataka utubu maovu na maasi yako ili akuhurumie na kukurudilia. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Atamdharau huyu na kumheshimu huyu. Alafu ukijua kwamba umemtumikia Mungu lakini umemuasi tayari, rudi, Bwana atakurehemu. Kwa maana aliwahi kumrehemu Daudi alipomkosea kwa kuanguka na mke wa Uria. Bwana aliangalia yale matengenezo na toba ya rohoni, Bwana akamsamehe Daudi. Balaamu alikwenda mahali Bwana alimkataza Kwamba usiende kuwalaani taifa langu ambalo nimeshalibariki. Lakini kwa sababu ya pupa ya maisha, Balamu alifunga safari na punda wake akaenda. Kwa sababu hii tamaa inawasumbua wengi. Pupa ya maisha inawatesa wengi, inawafanya wengi kuonekana wamemuasi Mungu. Lakini jua Balamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alipoonyeshwa fedha na dhahabu, alipoonyeshwa dhahabu, akapatwa na tamaa, akapatwa na pupa, akamuasi Mungu mpaka akashindwa kuona yaliyo mbele kuliko punda. Punda ambaye ni mnyama alikuwa akiutembelea ndiye aliyeona malaika aliyetaka kumwangamiza Balamu. Lakini Balamu aliyekuwa na macho ya rohoni ya kuona mambo ya Mungu, lakini kwa sababu alikumbwa na pepo la tamaa ya dhahabu na akakumbwa na tamaa za mwili, ndiyo maana Bwana alimpofusha macho, lakini punda wake Bwana akamfungua macho, akaona ubaya ambao unataka kutendekewa kwa bwana wake, na ndipo alimuepusha. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi wamepofushwa na pesa. Watu wengi wamepofushwa macho yao ya rohoni kwa ajili ya tamaa za mwili. Watu wengi wamemwasi Mungu kwa ajili ya kutokusikia sauti ya Mungu na kuheshimu. Wengi wamemkosea Mungu kwa ajili ya pupa ya maisha, kama vile Balamu alikuwa amepewa karama za Mungu, lakini kwa ajili ya pupa ya pesa, kwa ajili ya pupa ya tamaa ya mwili akamwasi Mungu. Angalia na wewe ikiwa kama umemwasi Mungu kama huyu ndugu yetu Balamu, ili uweze kumrudi Mungu, usije ukapatwa na balaa iliyotaka kumpata Balamu. Amen, amen. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba ng'ombe anamjua bwana wake. Sembuse sasa wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa akili ya Mungu, kwa akili, kwa mfano wa Mungu, ukapewa na akili za kujua mema na mabaya. Je, hutajua Bwana unayemtumikia? Ikiwa kama ng'ombe ambaye ni mnyama anajua bwana wake, wewe mwanadamu je, haujui unayemtumikia? Jibu ni kwamba unamjua. Ati hata punda huyu naye aliyesemeshwa wakati wa Balamu, naye Biblia inatuambia hapa kwa Isaya kwamba hata punda naye anajua kibanda cha bwana wake. Na wewe mwanadamu je, unajua ule unayemtumikia? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Basi ingelikuwa heri uasi uliomuasi Mungu uutubu na kuutengeneza, naye Bwana atakusamehe. Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Bwana tuhurumie sana. Je, mwana wa Mungu, unafikiria nini kuhusu Mwokozi wako? Unafikiria nini kuhusu Mungu aliyetuumba? Unafikiri nini kuhusu njia zako? Je, njia zako ni sambamba na mapenzi ya Mungu? Matendo yako yanapatana na vile ambavyo Mungu anavitaka? Jibu unalitunza wewe. Ikiwa kama punda anajua kibanda cha bwana wake, na wewe mwanadamu ni zaidi ya punda, unajua ni nani unayemtumikia. Kama unatumikia ulimwengu, basi utapatwa na balaa. Na kama unamtumikia Mwenyezi Mungu, endelea, endelea, vumilia ili uweze kufika kwenye ukomo wa safari hiyo ya kumtumikia Mungu wako kwa roho na kweli. Sio miungu, bali umtumikie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ati kwamba watu wa Mungu hawafikirii ni wapi nilimkosea Mungu, ni wapi ambapo nimejikwaa, ni wapi nimejitenga na upendo wa Kristo, ni wapi sikuenenda vizuri na Mwenyezi Mungu, ni wapi ambapo nimepoteza mahusiano yangu na Mungu. Watu wa Mungu eti hawafikirii future yao, hawafikirii baada ya sekunde moja ninaweza kutoweka kwa ulimwengu huu, nitakwenda wapi? Wana wa Mungu, tufikirie usiku na mchana kwa ajili ya hayo. Tujue baada ya wakati kidogo, baada ya muda mchache tutakwenda wapi, tutajikuta wapi? Maana hii pumuzi tunayoipumua ni mkopo tu Mungu ametukopesha. Akitaka kwa sekunde moja unaweza kuwa uko mzima, kwa sekunde moja unasikia ni habari mbaya imetokea. Ndio maana Biblia inatuambia tuweni macho, tuwe kwa zamu kila wakati, ili kwamba Bwana wetu atakapokuja kututwaa atukute tukiwa tayari. Kesha, Keshea roho yako, mwana wa Mungu nayenisikia, usije ukazidiwa na huyu punda aliyeona malaika akisimama na upanga, lakini aliyempanda huyu punda ambaye ni Balamu hakuweza kumuona, maana alikuwa ameshikwa na upofu. Alikuwa alishamuasi Mungu na huku alikuwa akimtumikia Mungu, lakini kwa sababu ya kumuasi Mungu na kufuata malengo na haja za wanadamu na tamaa za mwili wake, akamkosea Mungu, na hapo Mungu akamfunga macho, na macho yake hayakuona uzuri wa Mungu wala nuru ya Mungu. Lakini punda ndiye aliona malaika wa Mungu, kwa sababu Balamu alikuwa alishamuasi Mungu. Na wewe ikiwa kama umekwisha kumwasi Mungu, rudi kwenye msalaba, rudi kwenye magoti, rudi kwenye toba. Bwana Yesu atakusamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ufikirie ni wapi ulipoanguka ili urudi, umrudi Mwokozi, naye atakukaribisha kwake. Ole kwa taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto waharibifu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Je, mwana wa Mungu naye nisikia, umemuasi Mungu kiwango gani? Umemuasi Mungu kwa njia gani? Wapi ambapo unaona kwamba umemuasi Mungu, ili usiendelee na kuzama katika uasi huo, uweze kumrudi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Je, unaendelea katika upotovu na uovu huo? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Lakini ningekutakia kwa siku ya leo, ikiwa kama kuna upotovu ambao umejikuta huko ndani yake, mrudi Mungu, mrudi Mungu na kusihi kwa upendo wa Kristo. Tengeneza njia zako, rekebisha maisha yako, tengeneza maisha yako ili umrudi Muumba. Bado pangali nafasi. Itafika wakati utatubu, lakini hautasamehewa tena, maana upo mstari wa neema, ukiuvuka utajikuta haupewi tena rehema na Mwenyezi Mungu. Tangu wayo wa miguu yao. Tunasoma hapa kwa mstari wa 5b. Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani, hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Wewe unajua mahali unapoendea katika njia zako za mikato, katika hizo njia za mikato, yawezekana ulijeruhiwa huko, yawezekana ulikutana na majeraha huko, ukaumizwa, lakini haukugangwa. Lakini Bwana anataka uje, yeye atakuganga, ambaye ni daktari aliye juu ya wadokta wote. Ufanye haraka sana, Bwana na kungoja na Bwana nakutaka, ili aweze kuganga hayo majeraha ambayo umekutanana nayo katika hali ya dhambi, nawe utakuwa mzima. Amen. Uwezekano ulianguka katika ulevi, katika uvutaji wa sigara, katika utetaji, katika uchoyo, katika uchawi na mambo kadha wa kadha. Lakini hayo yote yamekufilisi, hayo yote yamekufanya kuugua, hayo yote yamekufanya kuumwa. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba eti ndani yake bali ni majeraha, bali majeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Zambi zinafanya wengi kunuka mbele za Mungu. Zambi zinawafanya wengi kuwa mnuko mbele za Mungu, maana haujajitibu, maana haujatibiwa, maana haujatubu kwa mdomo wako. Eti kila zambi mtu atakapotubu kwa kinywa chake, huyu atasamehewa. Usingoje kesho, lakini leo ni nafasi yako uweze kutubu kwa kinywa chako ili upate kuokolewa. Maana neno la Mungu linasema Mungu si wa wenye waliokufa. Mungu sio Mungu wa waliokufa, bali ni Mungu ni mwenye ni wa wale ambao wangali hai. Kabla ungali unapumua, tengeneza maisha yako ili Bwana akusamehe. Hakuna msamaha baada ya kifo. Bwana tusaidie sana. Nchi yenu imekuwa nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni. Dhambi zetu zinafanya nchi zetu kuweza kuangamizwa na kuwa ukiwa. Maana neno la Mungu linatuambia likisema ya kwamba mtakapozitubu dhambi zenu, nami Bwana nitaokoa nchi zenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakapolia na kuomba na kutubu, Bwana ataziokoa nchi zetu, Bwana ataziponya nchi zetu. Lakini tukimwasi Mungu, na nchi zetu zitapata shida. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikia, acha uweze kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, aweze kuyaganga, aweze kuyatibu na kuyaponya, aweze kuponya hata nchi zetu pia. Amen, amen, amen. Tuangalie neno la Mungu kwa kumalizia, ambalo linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura 7 mstari wake wa 26 hadi 28. Neno la Mungu linasema, Waebrania sura 7 mstari wa 26 hadi 28 inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. 27 Ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa zabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. 28 Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati kilimuweka mwana aliyekamilika hata milele. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni neno ambalo tumelisikia namna linasema ya kwamba yatupasa sisi tuwe na huyu kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, aliyemwaga damu mara moja tu kwa ajili yako wewe na mimi, ili tupate wokovu, ili tupate ukombozi, ili tupate msamaha, ili tupate ondoleo la dhambi. Sio kwamba pasta wako ndiye atakuombea sala ya toba ya kukuingiza kwenye lango la mbingu. Sio kwamba pasta wako anakudanganya eti kwamba baada ya kufa tutakuombea ile sala ya toba au ile sala ya wafu ili kwamba ikakurahisishie ugumu ambao utaukutana ukikufa wala ukifariki, itakuingiza kwenye lango la mbingu. Sio, maana Biblia imetuambia hata na huyo pasta wako naye huwa anaenda naye kuomba msamaha, anamaliza kukutubisha na yeye anaenda kutubu kwa dhambi zake naye vile vile. Lakini ambaye tumeambiwa na neno la Mungu ambaye awezaye kutusamehe dhambi zetu kikamilifu ni Yesu Kristo, sio kwa wanadamu, sio kwa sala za marehemu, sio kwa sala zingine za ajabu ajabu, ni kwa damu ya Yesu ambayo ilimwagika pale Goligota ikatusafisha nasi tukakuwa weupe kuliko theluji. Hii ndiyo damu ambayo inakungoja wewe na mimi ili tuweze kuiomba, ili tutakase, iweze kutusafisha kwa maovu ambayo tumeyaasi Mwenyezi Mungu, ili Mungu naye apate kutupatia rehema zake kupitia damu ya mwana wake Yesu Kristo. Bwana akituangalilia kwa Kwa kafara zingine wala kwa damu zingine hawezi kutusamehe. Bwana akituangalia eti kwa matendo yetu hawezi kutusamehe, lakini anapotutazama katika damu ya mwana wake Yesu Kristo, hapo tunakuwa watakatifu na safi. Anapotuangalilia katika damu ya mwana wake Yesu Kristo, hapo anatuona kuwa wana wa Mungu, hapo anatuona kuwa wasafi, hapo anatuona kuwa watakatifu, hapo anatuona kwamba hatuna mawaa, hatuna uasi. Lakini nje ya damu ya Yesu sisi ni wachafu, ni chukizo, ni mnuko tuputupu mbele za Mungu. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikia kwa siku ya leo, nakusihi sana kwa upendo wa Kristo, ingia katika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu kutakase, muamini Yesu, mruhusu Yesu aingie maishani mwako, ili kwamba ayaoshe na kusawazisha njia zako, ayaoshe maisha yako, ayatakase maisha yako, ili upate kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Basi hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukapendelea kwamba tulichangie na watakatifu wampendao Mungu. Bwana tubariki kwa ujumla. Leo ni siku nzuri, uchukue uamuzi wa kumrudi Mungu ili naye apate kukurudi. Bwana Yesu atusaidie kwa neno hili libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom.